Faini ya shilingi nusu milioni au kifungo cha miaka 5 gerezani baada ya kukubali makosa ya kukeketa wasichana watatu katika eneo la Kiptororo Kuresoi Kaskazini mwa eneo la Kiptororo Jumamosi wiki jana. Washukiwa wengine wanne ambao ni wazazi wa wasichana waliokeketwa wamehukumiwa faini ya shilingi 50,000 ama kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Rahab Kinuthia ana taarifa hiyo.
Mbele ya hakimu mkuu Helena Nderitu, Mary Chelagat alikubali makosa ya ukeketaji kinyume na sheria na kuhukumiwa miaka 5 gerezani ama faini ya nusu milioni, huku mshukiwa mwingine Josephine Sang akipigwa faini ya shilingi 300,000 au miaka 2 kwa kumkeketa mwanawe, tamaduni ambayo imetajwa kuwa kinyume na sheria. Aidha, washukiwa Lina Cherono na Lilian Sigei ambao ni wazazi wa wasichana waliokeketwa walikubali makosa ya kusalimisha wanao mikononi mwa wakeketaji, ambapo wamepigwa faini ya shilingi 50,000 au kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Watano hao walitiwa mbaroni siku ya Jumamosi wiki jana, ambapo wasichana wanne walikeketwa. Naibu kamishna wa Kuresoi Kaskazini Felix Watakila akisema operesheni kali itaendelea ili kumaliza tamaduni hiyo.
Wale ambao wanaeneza au wanaendelea na kimila potofu, kimila ya ukeketaji wa wanawake na wasichana ambayo imepitwa na wakati, haitakubalika kamwe, kwa sababu already tuko na sheria ambaye ilipitishwa na ikasainiwa na rais wetu ambaye inapinga ukeketaji wa wanawake na wasichana, na ni nia ya serikali kuona kwamba by 2022 ukeketaji wa wasichana na wanawake itakuwa imemalizika. So nataka nitoe onyo kali wale wasasi, wale ukeketaji na wale wananchi ambao wanaendeleza kimila potofu ambayo ilipitwa na wakati hawana nafasi katika wilaya hii. Tumeimarisha msako dhidi ya ukeketaji wa wasichana na wanawake wilaya hii, kila pembe ya wilaya hii, kwani ya kwamba hakuna mwanamke na hakuna msichana atakeketwa.
Kufikia sasa, washukiwa wengine wawili wamekamatwa kwa tuhuma za ukeketaji Kuresoi Kaskazini. Rahab Kinuthia, Kuresoi Kaskazini, kaunti ya Nakuru.